Waendeshaji bodaboda mjini Kisii wanaendelea kulalamikia kile wanachodai ni kuhangaishwa na watu wanaotaka kusambaratisha muungano wao. Wakizungumza mjini humo, waendeshaji pikipiki hao walishutumu baadhi ya watu katika muungano huo ambao wanadai kuwahangaisha wanapoendelea na biashara yao. Wanapanga kuwasilisha malalamishi yao kwa maofisa wa usalama, japo mkutano wao ulikatizwa na maofisa wa polisi kwa kukiuka masharti ya korona.
Kwa mapikipiki inapasuliwa, imeamua leo, tumeamua kama wana St Jude bodaboda wote tukusanyike, tuende kwa OCS, tuende kwa county commissioner, watuambie shida iko wapi. Kama watu wanatoka kwa vichaka na watachaguliwa katika hii Kisii yetu, alafu wanakuja kutupiga marungu na kutuharibia mabaiki, wengine wameumia, shida hatujui ni nini. Sasa leo tumeamua ya kwamba tukaweza kusanyika sisi wote tufanye maandamano ya utulivu mpaka pale kwa OCS Central atuambie shida ni nini.
Viongozi ambao waliopo wanatunyanyasa sisi. Wikendi huwa watu wako kwa starehe zao, mtu anashikwa anapasuliwa nini tile, tunakandamizwa vibaya. Sisi letu ni kuandamana kwa maandamano ya amani. Tunaenda kule kwa OCS tumuulizie shida iko wapi ili atuelezee. Manake jana kuna watu ambao walishikwa, kuna wengine wameumizwa, sasa hivi wanafaa kwenda hospitali. Hiyo gharama itakuwa kwa nani? Kwa government ama kwa county government?